Wewe wana vipi?
Ah, fresh.
Inakuwaje huyu?
Ah, si tumemkuta tu hapo anaumwa nini ndo tumejizonga zonga hapa, si tupo naye basi tu. Na tutamwacha tu hivyo hivyo fresh.
Sasa wanangu, mtu anaumwa anapambania nafsi yake hapa. Mnashindwa kumsaidia wanangu.
Kwa hiyo unatakaje? Wewe unatakaje? Kwa kifupi unatuona sisi hatuna akili, si ndio? Wewe sikiliza mwanangu, tukwambie tukuelekeze kitu. Usijikute ndo msalimu mwema sana. Au sisi tumepungua hatuna akili. Si hatumjui huyu shida nini mpaka amekuwepo hapa. Sio kwamba sisi tunashindwa kumchukua. Haya, wewe ushamchukua amekufia njiani, unafanyaje? Wewe unamjua.
Wewe nisikilize mwanangu. Binadamu sio kuku ujue, mtu ni mtu ujue. Oho. Poa, poa, poa.
Unalifahamu binadamu na jela ameambiwa binadamu. Ile misala na jela hawajaumbiwa kuku wala ng'ombe, wameumbiwa binadamu kama hawa wabishi wabishi hawa.
Wewe sogea sogea, mpe wa huyu.
Baridi mwanangu. Unachokitafuta utakipata.
Dokta, samahani.
Naam.
Naomba nisaidie. Naomba msaidie mgonjwa wangu.
Bila ya samahani, hilo mimi ni jukumu langu. Ni nani yako huyu?
Dadangu.
Ah, sawa, njoo njoo.
Oya Chidi ndugu yangu. Vipi?
Niache kidogo, na jambo kidogo, niache. Sorry.
Huu vipi mbona kama kachanganyikiwa?
J Quality X9.
Hivi we Chidi, kwani unajikuta nani mwanangu? Yaani kila siku ni mtu wa kuchelewa kazini. Tunafanyaje kazi kimtindo huu? Yaani watoto wadogo hawa wanawahi, wanafanya kazi, wewe unaingia saa hizi. Ina maana oda zikae na kusubiri wewe mpaka saa hizi ndo oda zianze kwenda. Mimi nilitarajia wewe mkubwa mwenye majukumu unaweza ukawa unajitambua kuwahi kazini. Nisikilize mwanangu, hatuwezi kufanya kazi kinamna hii. Hatuwezi kufanya kazi kinamna hii. Yaani wewe leo chora, tembea. Tembea baba, nimekwambia leo chora, tembea, kwa sababu huenda ukajifunza siku nyingine ukawahi. Usipochelewa leo, kesho na vipi babu? Hivi unaona hiyo ofisi ya baba wako nini? Jichenge mwanangu bwana.
Sasa bosi.
Oya, tembea mwanangu, vipi?
Kwa ina maana mimi kazi ndio basi au kwamba kesho naweza nikawahi?
Yaani nimekwambia nenda. Saa hizi naweza nikakujibu vibaya nikakwambia hata kazi hakuna, niache. Kazi ikiwepo nitakuita.
Wa mambo vipi?
Poa kama kaa. Oa Chidi. Vipi?
Yaani mwanangu Pepesi Zidoni, kuna watu wakipewa mamlaka wanajiona kama malaika.
Bado sijakuelewa. Shida iko wapi?
Kuna boya mmoja ameletwa kazini pale ndo kuwa meneja mpya. Sasa leo mimi natoka asubuhi kwenye lindo kama kawaida, naingia zangu street niwahi mkono wa pili pale, mradi maisha yafanyeje yaende. Sasa fika mitaa sokoni pale, kuna mdada mmoja hivi nimemkuta, naitwa nani, Tala Tala, anaitwa Tela. Wala nimemkuta anaumwa, anaugulia tumbo, ni watu wanamwangalia tu. Mimi nifika pale nikauliza, wanangu vipi, mbona mnamwacha mtu mnaona kabisa anaipambania roho yake, afu mimi mnashindwa kumsupport? Kanijia kitu hivi nikasema wacha nilibebe hivi, nikamchukua yule demu nikampeleka pale hospitali na kufanya kazi. Nikamwambia pale mfanyeni kila kitu, mimi katika bili yangu ya nani ya mwisho wa mwezi nitafanyaje? Nitakata. Simjui anijui. Nimetoka zangu pale fasta na wai mkono wa pili. Nafika pale ndo nakutana na meneja mwanangu, wewe akaniwakia babu. Unajua akaniwakia babu, afu mimi katika kitu nisichokipenda kuwakiwa. Yaani mimi hata shule nilishia darasa 6 sijui ya 5 sijui, kwa sababu hiyo hiyo kila ukifika mwalimu Rashidi, kila ukifika Rashidi, kila Rashidi, kwani nini? Hata nimeacha shule na kuja kupambana na maisha mengine, afu nakutana tena na watu wengine wanaleta tena ngolo wanje. Yaani maana yake maneno maneno hayaishi. Yaani kama nimpe kitu iko, lakini kila nikimwangalia kama nikipiga au nampiga hela, napiga hela yangu afu mimi hela yenyewe sina. Mwisho wa siku nikamwambia wewe amua. Chochote kile unachokiamua amua. Oh, kumwisha nini? Kazi basi sijui nini na nini. Nikamwambia fresh, hamna noma, fresh. Hivyo yani.
Sasa nikushauri kitu hapo Manchidi. Siku zote unasema bosi anuniwi, na wakasema kingine pia, siku zote hasira hasara. Ilipaswa uwe mpole ili mambo mengine yaendelee, ila sio kesi. Kwa kuwa mkono mmoja umekatika, mkono wa pili utafanya kazi. Kwa hiyo fresh, hakuna noma mwanangu.
Kama mwanangu kweli nimekusoma lakini ila mwanangu hasira, yani hasira. Yaani unajua nilikuwa namwangalia yule boya nikasema mimi nimpe kitu yani, lakini yani kanjia kitu afu poa fresh, nimekuelewa mwanangu. Ila mwanangu Pepesi Zidoni nataka moyo.
Tela, bila shaka dokta tayari ameshakuruhusu. Kwa hiyo unaweza kujiandaa kwenda nyumbani.
Sawa nesi. Nesi samani. Hivi yule kaka alionileta hapa, nawezaje kumuona angalau nimshukuru?
Kwa hiyo unataka umsubirie hapa ili muongezee mwenzio bili, si ndio? Wewe umeshasaidiwa, saidika. Jiandae, nyanyuka, nenda nyumbani.
Ila nafikiri nawezaje kuondoka bila kumlipa fadhila?
Nini? Fadhila?
Wewe umesaidiwa, saidika, nyanyuka, ondoka. La sivyo naenda kumuita mlinzi sasa hivi aje kukutoa. Sasa endelea kukaa hapo, naenda kumuita mlinzi. Mbege, naomba kanitolee yule mgonjwa wa chumba namba 2. Maana daktari amemruhusu muda tu, lakini mpaka sasa hivi hataki kuondoka.
Kwa hiyo karuhusiwa lakini bado kang'ang'ania ndani.
Yaani muda ninavyokuambia muda ni muda, mpaka sasa hivi nashangaa ni kila nikienda yupo, kila nikienda yupo.
Huu vipi? Au nyumbani kwako kutakuwa jumba la makuti chini udongo. Kwa hiyo kapigwa na feni mzuri humu ndani anajisikia baridi anaona la kurudi kwao hataki.
Acha maneno bwana, twende kamtoe.
Mimi ndo kazi yangu niliyojia hapa hiyo. Kwa hiyo kutoka huyo atatoka, wewe usiwe na wasiwasi. Na atajua kwa sababu gani mimi nilikaa jeshini mwaka mzima nienda kusomea kwa sababu ya wapuzi kama hao. Sasa subiri twende na ngangania kwa babake.